Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi kataba albaqaa ala nafsi wa qaddara alfanaa ala khalqi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Islam, la mwanzo kabisa ni kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye bado katuachia neema hii ya uhai, pumzi zetu zinakwenda vizuri, walillahi alhamdu. Tuna haki ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hilo. Watukufu Islam, tungeliomba tukalipa umuhimu hilo tunaloendelea nalo, lakini na hili tukalipa umuhimu wa kwanza. Watukufu Islam, dhahiri ya lililotukusanya hapa ni msiba wa kuondokewa na Muislamu mwenzetu, sawa akiwa ni mtoto kwetu, ima kaka, ima ni ndugu, ima babu. Picha inajisoma hivyo. Lau ingelikuwa tunayo harusi hapa mtaani, sidhani kwamba tungelikuwa tuna wingi kama huu, na hata ingelikuwa pana mkutano hapa, basi wengine wangelidharau kwa kusema kwamba huo ni mkutano wa kina fulani na sisi tunasubiri wa kwetu. Lakini kwa bahati hili lililotukusanya hapa linatuhusu sote, pasina kujali itikadi hata za vyama au misimamo fulani. Watukufu wa Islam, kifo ni moja miongoni mwa mawaidha makubwa kwa mtu mwenye akili, kwa sababu inalazim juu ya mtu mwenye akili kukumbuka kifo tena mara baada ya mara. Kwanza Allahu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kasema kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi kuna siku itaonja kifo, kwa maana itadhalilika kupitia kifo. Na hili tumelishuhudia pia kwa leo hii na siku zote. Siku hizi tunayo maziko, kama hukwenda iwe hukwenda tu, lakini takribani mazingira yetu ya karibu, maziko si kitu tunu wala si kitu cha kusubiri, kipo kila siku. Sasa watukufu wa Islam, kifo tukijue kwamba hakina huruma, kwamba kwenye swali la kifo hakuna msamaha, kwamba labda wewe kwa udogo uliokuwa nao labda kidogo usubirishwe mpaka ufikie ujana, au kwa ujana uliokuwa nao kwamba usubiriwe mpaka ufikie utu uzima, au kwa cheo ulichokuwa nacho upewe muda kidogo upandie cheo cha juu. Hakuna hilo juu ya kifo, kwa sababu kifo hakina macho. Kwa hiyo hakimjui mdogo wala mkubwa, hakimjui Muislamu wala kafiri, wala mwanamme wala mwanamke. Kadhalika kifo hakimtambui muungwana wala mtumwa, wala kifo hakimtambui kikamhurumia hata yule rais wa nchi ima mfalme wa nchi. Bali kifo la yukhbiruka biqurbihi, hakikupi taarifa kwa kukurubia kwake, wala bimajiihi, wala kwa kuja kwake. Hii ni kuonesha kwamba kama kuna uadui, basi adui mwingine ni kifo, kwa sababu hakina huruma wala hakina msamaha wala hakina urafiki. Watukufu wa Islam, hiki kifo kilichomfika ndugu yetu huyu si kwamba kimekuwa kwa bahati mbaya, labda kimetumwa kiende kwa fulani kikakosea njia na kikaingia mahali sipo. Haya ndiyo makusudio yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, inna dunya khuliqat lakum, dunia nyinyi watu imeumbwa kwenu muwepo, Mulime, yani mufanye amali nyingi kwa ajili ya akhira, lakini wa antum khuliqtum lil akhira, mutambue hasa kwamba nyinyi mumeumbwa kwa ajili ya akhira, hapa sio kwenu. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, limithli hadha falnaiddu, kwa mfano wa hili lililomfikilia mwenzetu hapa tujiandalie nalo, na hakuna ujanja wa kukwepa kifo, hakuna ujanja huo. Ainama takunu yudrikumul maut, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema popote mtakapokuwepo kifo kitawafikeni. Kula dawa hizo kali zao kazitafute India au nchi nyingine, lakini mbele ya kifo hicho si chochote si lolote. Utakuwa na dawa zako na muda ukifika utakwenda. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tunasema kwa mukhtasari kwamba tujiandalie kifo, na kifo unakiandaa mwenyewe. Ikiwa unapenda ufe kwa kifo kizuri, Mungu atakuwafikisha hivyo, kwa sababu utajitahidi kufanya mali njema. Na ikiwa hujalipenda hilo, basi utatayarisha kifo kibaya, kwa sababu itakuwa ni chaguo lako. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba watu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye mwenyewe atakataa. Masahaba akamuuliza Mtume, hivyo kuna mtu atakataa mazuri ya pepo? Mtume akasema ndiyo, atakayenitii mimi huyu ndiye ambaye ataingia peponi, na yule atakayeniasi huyu ndiye ambaye kakataa mwenyewe. Ndugu zanguni katika imani, tunamalizia nasaha zetu hizi, mawaidha hasa ni hiki kifo. Si vyema tunapokuwepo sehemu kama hizi mtu kucheka meno yakaonekana. Ni kipi kinakupa kucheka wewe wakati mauti yako njiani? Leo nampeleka huyu, kuna siku ya karibu itakuwa ni zamu yako. Tabia hii ambayo sio nzuri na siyo inayotakikana, tunatakikana Waislamu tuiache, kwamba tuko mazingira kama haya alafu wewe unacheka, unathubutu kufanya maskhara, uhesabiwe una mazingatio gani, una akili kiasi gani? Tuonyeshe kwamba tumepatwa na huzuni, na ikiwa hilo ndilo, basi huzuni hii tukistahamili itasababisha sisi tupate pepo siku ya Kiyama. Kwa nini tuseme hivyo? Allahu subhanahu wa ta'ala amesema katika hadithi al-Qudusi, ma li abdi al-mu'min indi jazaun, hakuna kwa mja wangu mu'mini kwangu mimi malipo, idha qabadtu safiyahu min ahli al-ardhi, pale ambapo nitamuondosha yule ampendaye katika watu wa duniani, thumma ihtasabahu, kisha akamstahamilia kwa kutarajia thawabu za akhira, illa aljanna, isipokuwa ni pepo. Kwa hiyo pale ambapo tunapatwa na misiba kama hii na mingine inakuja, ni haki yetu kustahamili, kusubiri na kusema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siyo haki yetu kutuhumiana, siyo haki yetu kuombeana dua, sijui kutiliana ubani. Haya atakuwa ni mambo ya ujinga ambayo yamepitwa na wakati, bali ni mahali petu kustahamili, na tukistahamili kikweli kweli, basi tutakuwa tumefanikiwa, kwa sababu mwisho wa matokeo Allahu subhanahu wa ta'ala ni kwenda kutulipa pepo. Tumalizie la mwisho watukufu wa Islam, kwa sababu mengine tutasema kule, mengine tutasema kaburini, mengine inshallah tutakuja kusema baada ya swala ya Ijumaa. Watukufu wa Islam, baada ya mwanadamu kuondoka duniani, si kwamba anakwenda kupumzika, wala hayajaisha, anayaendea makubwa zaidi kuliko aliyotokana nayo. Kwa maana mwanadamu baada ya kuzikwa, baada ya kuingizwa kaburini mle na watu wakamfukia, yani wakamzika, wakawa wanarudi, basi muda mdogo tu humfika yeye kule kaburini aliko malaika wawili, mmoja anaitwa Munkar, mwingine anaitwa Nakir. Na malaika hawa mmoja anakuwa kabeba nyundo kubwa sana. Nyundo hiyo ni ya kumpiga maiti sehemu hizi za kichwa, iwe kwa upande huu au huu, kama atashindwa kujibu masala Nyundo ambayo kila kitu mlio wake kitausikia isipokuwa watu na binadamu na majini, lakini wale kuku pia watausikia. Nyundo hiyo atapigwa, ambayo kama itapigwa hii ardhi itatoka maji na itakatika vipande vipande. Nyundo hiyo imebebwa kuja kuulizwa wewe kama ni maiti mtarajiwa au yule aliyekuwa ni maiti hasa, pindipo utakuwa umeshindwa kujibu maswala yale. Swali la mwanzo utaulizwa wewe, man rabbuka, Mola wako ni nani? Kama ulikuwa huyu Mungu unamtaka, si Mungu wa kumchezea tu au si Mungu wa kumtaja kwa jina tu, kwamba pale anapotajwa Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, ulitambua hili kwamba mie mdogo niitikie amri ya mkubwa, hukwenda. Sasa ikiwa walillahi alhamdu umejielewa, ulikuwa ukiishi kama anavyotaka Mungu, kama ni Muislamu, Mungu atakujalia kuweza kujibu majibu yale. Wakati wa hofu, wale malaika watakuja wakali, na hiyo nyundo ndo utakuwa unaiona mwenyewe, ambapo juu ni udongo, chini ni udongo, kuliani na kushotoni ni udongo. Hiyo ni nyumba yako. Ima itakuwa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, ima nyumba hiyo itakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Swali la kwanza linakuja, man rabbuka, kwa maiti huyu na wengine, lakini na sisi watarajiwa kesho. Ikiwa ulikuwa ni mu'min, unaishi vizuri kama ni Muislamu, Mungu atakujalia ujibu kwa kusema Allahu Rabbi, Allahu ndiye Mola wangu. Hilo itakuwa umepita. Utaulizwa swali la pili, utaulizwa swali la pili, wama dinuka, dini yako ni ipi? Kama ilikuwa hii dini unaitaka hii, si dini ya kutaja tu, dini yangu ya Kiislamu, mimi Muislamu. Mungu atakuwafikisha kujibu kwa wepesi kabisa kwamba alislamu dini, Uislamu ndiyo dini yangu. Litabakia swali la tatu, utaulizwa madha taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, unasemaje kuhusiana na yule mtu ambaye kaletwa kwenu? Mungu atakuafikisha kwa wepesi, utasema kwamba huwa Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie majibu yetu yawe ni mepesi mfano huu. Sasa baada ya hapo itatoka sauti kubwa mbinguni, sadaka abdi, huyo mja wangu kasema kweli. Malaika watamuuliza, lima arafta hadha, kwa nini umeweza kuyajibu haya? Atasema qaraatu kitab Allah, mimi nimesoma Qur'ani, matni, tafsiri, majibu ndiko nilikoyapata. Sikilizeni iliyojibu, nimesoma kitabu cha Mungu, sio nimesikiliza au nyumbani kwangu kulikuwa kuna msafu, bali niliishi kama mwanadamu. Kwa hiyo nimesoma kitabu cha Mungu, ndiko majibu nilikoyapata. Jiulize wewe, ni siku ngapi umesoma Qur'an? Yawezekana Ramadhani imeisha, ule msafu hukuugusa, uliuona tu nyumbani. Yawezekana Ramadhani iliisha, kitabu chako ilikuwa ni simu, kuangalia nyimbo hii na hii, hii na hii, ukadownload ile uipendayo, kama kwamba upo huru hapa, kazi yako iwe ni kucheza tu. Sasa waambieni wasogee huku hao. Sasa baada ya hapo wataambiwa malaika, itanueni kabri yake mapana na marefu, upeo wa jicho, mumtandikie matandiko ya peponi, mumvishe nguo za peponi, mfungulieni milango ya peponi, aipate harfu yake na asikie sauti za wanawake wa peponi. Huyu ni maiti mwema ambaye kaishi duniani kwa kujitambua. Sasa hajakaa muda mrefu, atamuona mtu mzuri wa sura, mwenye nguo nyeupe, mwenye furaha, ananukia. Yule maiti atamuuliza, ni nani wewe? Na kuona kama uso wako ni uso wa mtu wa kheri. Yule mtu atamwambia yule maiti, ana amaluka salih, mimi ndiyo amali zako njema, mimi ndiyo sala yako, mimi ndiyo funga yako, mimi ndiyo zaka yako, mimi ndiyo hija yako, mimi ndiyo sadaka yako, mimi ndiyo kuamrisha kwako mema, mimi ndiyo kukataza kwako mabaya, mimi ndiyo kuuzuia ulimi wako kutokana na kusengenya. Atazitaja zile amali, hatimaye Mungu leo kaniumba nikiumbe, mimi ni rafiki kwako. Yule maiti atajisahau kwa uzuri wa rafiki yule, atamwambia Mungu, ya Rabbi aqimis saa, e Mola simamisha kiyama, haina haja tena kukaa huku. Huyu ni mtu mwema, tunaweka hapo, tunamalizia. Lakini kama ni mtu mbaya uliyeishi hapa duniani, huna lolote unalolitaka la Mungu, dhidi ya kutumia neema za Mungu bure, hata uisikia dhana huna habari nayo, hata uambiwe mawaidha huna habari nayo, unaacha pale pale, una yako tu. Ukiulizwa swali la kwanza, man rabbuka, mtu huyu atasema ha ha. Ataulizwa swali la pili, wama dinuka, atasema ha ha, inni samitu nnasa yakulu ha ha. Atasema hivyo kama bubu mpumbavu, kwa sababu ukiwa mjinga utaingia kaburini hivyo hivyo hujui, na utafufuliwa hivyo hivyo hujui, usije ukasema kwamba kuna mabadiliko. Sasa ataulizwa swali la tatu, unasemaje juu ya yule mtu aliyeletwa kwenu? Atasema inni samitu nnasa yakulu ha ha. Atapigwa nyundo moja ya kichwa, atakwenda chini kwa chini, ardhi inawaka moto, halafu ataletwa juu, ataambiwa haya ni majaribio, lakini mchezo kamili unakuja. Habithi mkubwa, ulikuwa ukitumia neema za Mungu bure bure, hata inasoma adhana we hujali Mungu wako mpaka Ramadhani, mtume wako humtambui mpaka mfungo sita. Hapa pote hapa huna unalolifanya, lakini hajaisha. Si muda mrefu atamuona mtu mweusi mwenye uso wa hasira, mwenye kunuka na nguo nyeusi sana. Atamuuliza yule maiti, ni nani we? Naona kama umekuja kwa shari. Atasema ndiyo. Furahi kwa atakao kuhuzunisha, habithi mkubwa. Mimi ndiye amali zako mbaya, mimi ndiyo zina yako, mimi ndiyo kuacha swala kwako, mimi ndiyo ile kibri chako. Adhana inasomwa, we ulijiona mkubwa kuliko Mungu. Shaitani anayekiri mimi ni mkosa na hili ninalosema ni haki, kenda mbio, we ulikaa kama jiwe, ulikuwa hutaki lolote, vikao vyako vyote vya shari, mipira, mabao na vitu vingine, drafti, hivyo ndivyo vikao vyako. Hukukaa hata siku moja msikitini. Mendo kile kikao chako cha bao, mendo ule muda uliokuwa ukuipoteza kwenye mpira, mimi ndo ule muda wako uliokuwa ukipoteza kwenye ramli, mimi ndo ule muda wako uliokuwa ukikaa kwenye kijiwe mpaka saa 6 za usiku, mimi ndiye kutokutoa kwako zaka, mimi ndiye yule ambaye umezuia kwenda hija, mimi ndiye yule ambaye umezuia sadaka na umezuia zaka, mimi ndiye ile zina yako, mimi ndiye ile fitina yako, mimi ndiye ile kujitia mikojo kwako. Atajitaja yule mtu muovu, leo ndio nimekuwa rafiki yako na sikuachi mpaka siku ya Kiyama. Baada ya hapo majibu kuwa mabaya, na huku amepigwa nyundo, itatoka sauti juu, kadhaba abdi, huyo mja wangu kasema uongo. Iambieni ardhi imbane, ubavu huje kulia huje shoto, ulimi utoke kwa mgongoni. Mtandikieni matandiko ya motoni, mvisheni mavazi ya watu wa motoni, mfungulieni milango ya motoni aisikie harufu na sumu zake. Huku watu hawajui kinaendelea, kumbe wewe umeishi kama ni asi. Wewe na mnyama hapa kuwepo tofauti kubwa. Kulikuwa kuna wakati mnafanana, hukujua nini kinatakikana kwako, pamoja na akili uliyokuwa nayo Mungu akakutofautisha na mnyama, lakini hukuweza kuitumia akili hii. Uliona kama umefika kwamba hapa ni hapa tu, hakuna kufufuliwa. Haya ndiyo atakayompata mtu kaburini. Sasa ndugu zanguni katika imani, tunasema al-amalu qarinun la yustata'u firaquhu, amali ni rafiki asiyewezekana kumwacha. Tufanyeni amali njema. Unapoambiwa swali, ndugu yangu, usitafute mahali kusengenya. Utakuwa unamkosha yule aliyekuambia na unazidi kujichukulia zigo. Mtu mzuri mwenye akili ni yule anayeambiwa umekosea na akauliza wapi na akakubali kuwa akakosea akajirekebisha. Mtu asiye akili ni yule ambaye hata ambiwe huu ujiti basi anasema hicho kidole, huu msumari, anasema huu jiti. Kwa maana hata akumbushwe hakumbushiki, akili yake haifanyi kazi. Ndugu zanguni katika imani, tunayo haki sisi, ikiwa mtu ni tayari kuswala, hataki kuswali, kuto kumswalia bila ya kuwakataza wengine, kwa sababu mtu asiyeswali, ukirudi kwenye madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal na maimamu wengine, wanasema mtu asiyeswali si Muislamu, ni kafiri. Huyu akifa huyu asikoshwe, wala watu wasialikwe kama hivi. Kitokezee kikundi japo cha vijana wahuni tu, wakachimbe shimo, wamwangushe huko, wafukie, waliweke sawa sawa. Sisi tunaona kwamba mtu asiyeswali ni kama mtu wa kawaida. Wallahi, mtu asiyeswali si mtu wa kawaida, licha ya balaa zake, licha ya balaa anazoleta kwa wenzake, lakini ni mtu anayesababisha madhara hata katika nchi. Mvua hainyeshi inavyotakikana kwa sababu balaa imekuwa ni nyingi. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tuswalini. Wewe unamkosha mwenzako, unachimba kaburi, unakaa kitako kama hivi kwa ajili ya mwenzako, huna fikra kwamba kuna siku itakuwa ni siku yangu. Unamchukua mwenzako juu ya mabega, pia huna fikra, pengine una azma jioni ukazini, pia unakwenda kuzini. Tutakuwa na akili gani sisi ndugu zanguni? Tuswalini, tuswalini. Haya tutakwenda kuyazungumza kaburini insha Allah, mengine yale ambayo yatampata mtu kule kaburini. Hapa tumeanza kwamba tuanze kujua tu, lakini ndugu zanguni katika imani, tuswalini. Mtu asiyeswali yuko kwenye utata wa midomo ya wanazuoni, kwa sababu ndugu zetu sisi ni wale wanaotubia wakasimamisha swala. Fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, watakapotubia watu wakasimamisha swala wakatoa zaka ni ndugu zenu. Kimaana hata kama hutoi zaka, Uislamu wako una mushkeli, huenda ikawa wewe ni kafiri. Sisi tutaona tabu kulisema hilo, lakini mamilioni ya wanazuoni weshasema mtu mwenye kuiacha swala moja kwa moja huyu ni kafiri, awe ni mama awe ni baba awe ni nani. Na ukirudi kwenye madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal, mke wake ndoa ya mke wake inatenguka, ndoa inatenguka. Kama atapata tahara tatu mwanamke, hujaswali ukawa Muislamu, hakuna ndoa, unaleta watoto wa zina, na siku ya Kiyama utakwenda kujibu. Na kuonesha ubaya wa mtu asiyeswali, hata akikoga janaba lina wasiwasi kutoka, kwa sababu mtu anapoondosha hadathi kubwa huwa anania kwamba halafu aswali, awe tahara aswali. Huyu mtu asiyeswali hata akikoga na malengo mengine yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo wengine wamesema kuna wasiwasi hata hiyo janaba lake kwamba linatoka. Yawezekana hapa kama mtu aswali ilo janaba analo, rehema gani inashuka hapa kuwepo mtu mwenye janaba? Sasa ndugu zanguni katika imani, tuswalini, tuswalini. Hakuna malaika atakayekuja kushuka akakuambia ingia msikitini. Alikuweko mtu mmoja alikuwa akisubiri aje Jibrilu aje amwambie mzee fulani swali. Alikuja, lakini alikuwa ni malaika wa kifo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunasema kwa muhtasari huu, tujiandalieni na kifo, na masuala haya tutakwenda ulizwa, na hata uyahifadhi kama huishi kama ni Muislamu. Hofu ikikujilia basi wewe huna salama, na hofu inasahaulisha. Siku moja tulikuweko Kidagoni kule, kuna usiku, kuna mtoto mmoja akapigwa jiwe na mwenzake. Tukampanga vizuri kwamba kwa ilivyo lazima watu wafike Mkokotoni, na ilibidi wafike. Ukaseme nilianguka, tulikuwa tuko maulidini. Vizuri tu kuiona kofia ya polisi, anaulizwa vipi, anatetemeka, anasema nipigwa jiwe, tena ni fulani. Huyo ni askari tu ambaye pengine ukimpiga ngumi atakufa. Ni kama wewe, kazaliwa na mwanamke, kazaliwa na mwanamke kama wewe, katoka kwenye mkojo wa mamake na babake kama wewe, lakini baada ya kumuona kwa vile ana kofia mkubwa, basi kasahau kila kitu. Unaonaje wewe kwenda kuulizwa kaburini uko peke yako, utajibu nini? Ndugu zanguni katika imani, tuswalini, tuswalini. Amali ya mwanzo itakayohesabiwa siku ya Kiyama ni swala. Huna swala, muflis, huna kitu. Hiyo swala umeswali itachunguzwa, Leo wewe fikiria, umefika bandarini pale, watu wana tiketi wanachunguzwa. Huyu hana kitambulisho, tiketi anayo, kaa kando. Wewe unakwenda hivi hivi tu na mizigo yako, udhaniwe vipi? Utakamatwa. Na kama utakuwepo hapo Kenya mipakani au mipaka ya Malawi, basi huna salama, utawekwa ndani muda mrefu, kwamba utaonekana wewe ndio mzoefu wa kuiba, na huenda ikawa hata unga unao. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, muhtasari huo tunasema tunaambizana hivi, hii ndo kupendana, sio kupendana tukasemana nje nje. Hii ndo kupendana. Mwenzako anakutakia nusra ili ufe kifo kizuri. Sote sisi ni wakosa sote, lakini mkoseaji bora ni yule anayetubia. Kwa hiyo tutubieni kwa Mola wetu. Kifo kikija ndo kimekufika, huna marekebisho tena. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kwa hayo machache na hisi yatosheleze. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukifika nao kaburini utaikata ili tuje tuanze nyingine. Maiki iko
Maiki mfukoni.
nachukua mazingira.
Ehe, alikuwa hapa. Hmm?
Wayaleti. Vipi? Endeleeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Watukufu wa Islam, hilo tunaloliona hapo ni kaburi ambayo ni nyumba ya kila mmoja miongoni mwetu sisi. Kwa mwenzetu huyu ambaye tumefika naye hapa, imekuwa leo ndiyo siku yake na muda wake, na sisi tukiwa kwa muda wa karibu tutayaingia makaburi, na tukiangalia kuliani, kushotoni, nyuma na mbele, tunayaona hayo makaburi. Kwa hiyo huu ni waadhi tosha kwa mwenye akili ili kujiweka tayari siku ile ambayo ataitwa na awe ameitikia na wito uliokuwa ni mzuri. Watukufu wa Islam, hilo kaburi tunaloliona ni nyumba miongoni mwa nyumba za peponi, ima litakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Na yule ambaye ataokokana na adhabu kwenye hilo kaburi, basi kunako kufuata kutakuwa ni kwepesi zaidi, na yule ambaye hataokokana na adhabu ya humo kaburini, basi kunako kwenda kutakuwa ni kuzito zaidi, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema. Watukufu wa Islam, ina lazim kwa mtu mwenye akili kukumbuka sana kaburi hilo, siku ambayo juu yake kutakuwa kuna udongo na siku ambayo nyuma yake kutakuwa kuna udongo, yani kuliani na shoto. Kwa kila anakoangalia itakuwa anachokiona ni udongo. Hakuna uhodari kwa siku hiyo, bali Mungu alete rehema zake, lakini nakuwa mwenyewe umefanya yale ambayo Mungu atafanya rehema zake ziwe karibu. Watukufu wa Islamu, kuna mambo anapoyafanya mwanadamu kabri lake litakuwa ni sehemu ya kiwanja cha pepo, na moja miongoni mwa mambo hayo ni kumtii Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila lile ambalo atakuwa kalijua mtu kwamba hili ni zuri aweze kulifanya tena kwa hiari yake, na lile ambalo atakuwa kalihisi hili ni baya, basi ajiepushe nalo kwa hiari yake. Watukufu Islam, kuna mambo akiyafanya mtu ataadhibiwa kuanzia kaburini na kunakokwenda kutakuwa ni kugumu zaidi, na mambo hayo ni mengi, lakini moja miongoni mwa hayo ni mtu kuto kuswali. Kaburi hilo kama tunavyoliona, siku ambayo utaingizwa na huku ni tariku swala, uwe wewe au ni mke au ni mtoto au ni baba au ni mama au ni rafiki, siku atakayoingizwa kwenye kaburi hilo, muda wa kuwa aliishi sivyo, hakuishi kama ni mwanadamu aliye Muislamu, kaburi litambana. Ubavu wa kulia utakuja shoto na wa shoto utakuwa unakwenda kulia. Ala kulli hali, kaburi hilo litawaka moto iwapo yule mwenyewe alikuwa hajitakasi kutokana na mikojo. Kwa hiyo miongoni mwa yale ambayo yatamfanya maiti adhibiwe kaburini ni swali zima la kujitia mikojo, tabia ambayo watu wengi wanayo hii, hasa wale wanaovaa masuruali, kwa sababu ya kutokuwa na umakini pale ambapo wanakwenda haja. Lakini vile vile ataadhibiwa mtu kaburini kwa sababu ya ulimi. Alikuwa ni mtu fitina, alikuwa ni mtu msengenyaji, kwa hiyo ataadhibiwa. Pita huko, mpeni nafasi, pita kule, pita kule.
Iwapo hatutozihifadhi ndimi zetu ipasavyo, basi tuhakikishe tukiingizwa kaburini tutaadhibiwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kafuatana na maswahaba zake na akapita kwenye makaburi mapya hivi, lakini akasema wenyewe makaburi mawili haya wanaadhibiwa. Kwa hiyo akakata kuti la mtende nchani kule, akalipasua upande mmoja akaweka ubavuni huko nini kwenye kaburi moja, na upande wa pili akaweka kwenye kaburi jingine, na akasema kwamba huenda wakapunguziwa adhabu muda wa kuwa haya makuti ya mtende hayajakauka. Hili lilikuwa linahusishwa kwa Mtume tu. Sisi hata tukipanda majani haya, si kwamba ni sunna kwamba tunaipanda miti hii, bali ile kupanda ile ukuti wa mtende ilikuwa ni kwa miujiza ima makarama ya Mtume. Kwa sisi hii mijani yote hii haisababishi kwamba ndo maiti wasiadhibiwe. Tusiwe na itikadi hiyo. Kama tunapanda mti, basi iwe ni kwa sababu ya kivuli tu. Pengine kama hivi watu wamekuja watapata kivuli kidogo, ni yake mtu ilikuwa ni nzuri, atapata thawabu, lakini sio kwa kuacha mapori kama haya. Yana haki ya kulimwa ili asije akaweka vitu vya hatari, nyoka au wanyama wengine. Kwa hiyo watukufu wa Islam tulijue hilo. Lakini na yule ambaye ataadhibiwa kaburini ni yule aliyekuwa akilewa, sawa ulevi wa maji au ulevi wa bangi. Ukiingizwa hapo utaulizwa maswali ukiwa umelewa. Lakini ndugu wa huyo mlevi ni mvutaji sigara. Jamani, kama kuna watu wanavuta sigara, tunawafahamisha kwamba hao wanalewa. Na mtu akivuta sigara, siku ile ambayo roho yake inatolewa haipati shahada. Lile joshi lile huja likakamata ile roho na hawezi kuitamka shahada hata siku moja, kwa sababu huyu maisha yake alikuwa anaidhuru afya yake, anawaudhi Waislamu na ni haramu kumuudhi Muislamu. Kwa hiyo watukufu Waislamu, tunatakikana tuwe na mazingatio. Lakini mwingine atakayeadhibiwa kaburini ni yule mtu ambaye alikuwa haswali swala za Ijumaa, za faradhi haswali, lakini na Ijumaa haswali. Watu wanaswali, yeye anajificha nyumbani, utafikiria mama watoto kwa ajili ya kupikia watoto, anajificha. Watu wakitoka, huyo kama nyoka aliyetoka kwenye pango siku za baridi. Huu si Uislamu huu. Uislamu ni matendo. Uislamu ni matendo. Uislamu sio Ramadhani kwamba ndo Uislamu wako utambuliwe Ramadhani hadi Ramadhani, wala Uislamu si mfungo sita kwamba maulidi hadi maulidi ndo utambuliwe kwamba wewe ni Muislamu. Uislamu ni vitendo. Uislamu ni vitendo. Hilo kaburi hilo sisi ndo tunaliona kama ni dogo hapo, lakini hilo kama maiti aliyeingizwa akafanya mema, basi hilo litakuwa kuliko ikulu ya Marekani kwa uzuri na nuru. Lakini kama hakufanya mabaya, kama kafanya mabaya, hata tungelilichimba hapa na Tumbatu huko, au hapa na mjini, hapa na Pemba, isingelisaidia, bali hiyo ardhi ingeambiwa mbane, kwa vile ni maiti mbaya na ingeli mbana. Kwa hiyo tuzingatie sana ndugu zanguni, tuishi kama ni wanadamu, tusiishi kama wanyama ambao hawana akili. Tuishi kama ni wanadamu wenye akili. Kuna siku unafukia hapo, lakini kuna siku itakuwa ni zamu yako. Kuna leo umemuingiza mwenzako, lakini kumbuka kuna siku utaingizwa wewe. Leo umefuata janaiza mwenzako, kuna siku utakuwa ni wewe. Umejipanga vipi? Zibakie rehma za Mungu siku ambayo dongo lote hilo limekuwa juu yako, nini utakifanya? Waingiapo malaika wawili wakakuuliza masuala, fikiria utafanya nini, utajibu nini? Uzanguni katika imani, tumwabudu Mungu, tusifanye maasi, wala usirushe mikono ukasema kwani maasi ni mangapi, isaidie nini? Haisaidii kitu, bali kama ulivyoona hapo kaingizwa peke yake, basi vile vile na wewe utaingizwa peke yako. Matarajio rafiki ni amali zako.
Inategemea utakuwa amali hizo umezitayarisha kwa kiasi gani. Humo hamna msaada, hamna taa, hamna chakula, wala sio mahali mwa kulala kama labda mna raha. Raha yote itategemea maandalizi yako ulipokuwa hai, ulifanya nini. Tunakariri kusema mwenzetu huyu ambaye tunamzika, hatujamzika kibahati mbaya, kwamba labda alikuwa mzembe ndiyo mauti yakamfikia. Mauti hayana hodari, mauti hayana hodari, bali hodari wa mauti ni yule ambaye ameishi akijitambua kwamba kuna siku nitaondoka, nifanye mema mimi, nisimwasi Mungu, sina nguvu mimi, na akajua kwamba macho yangu nimeazimwa, Mungu akitaka atayachukua. Afya yangu nimeazimwa, Mungu akitaka ataichukua. Mwili wangu nimeazimwa, Mungu akitaka atauchukua. Huyu atakuwa kaishi hapa kaburini, nini, kaishi hapa duniani kisawasawa. Kinyume cha hivyo atakuwa kaishi, lakini kaishi kimakosa. Ndugu zanguni katika imani, maiti anapozikwa huwa yuko sawasawa au yuko na mfano wa mtu aliyezama baharini. Hutarajia zaidi dua ima uokozi wa walioko juu, na kawaida ilivyo, laula alahyau la halaka alamwatu, kama si wale walio hai maiti wote wangeliangamia, kwa sababu maiti wengi hawana wema wa kujitosheleza. Kwa hiyo ni lazima juu yetu, ila tunapoomba dua tusiwasahau maiti wenzetu. Wewe unaposema Allahumma ghfir lilmu'minina walmu'minat, e Mola wasamehe waumini wanaume na waumini wanawake, unaandikiwa kila muumini mmoja duniani jema moja. Ukisema tena alahyai minhum wal amwati, ndo kabisa waliokufa na walio hai. Kwa hiyo kila tunapoomba dua tusiwasahau wenzetu. Na mwisho tumalizie kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa kafuatana na maswahaba zake kama hivyo, wakawa namzika maiti. Akasema mengi aliyosema, lakini halafu akasema isalu li akhikum, muombeeni dua ndugu yenu, innahu alana yusalu, kwani hakika yeye hivi sasa tukiondoka tu ataulizwa. Kwa hiyo tunapokuwepo mazingira kama haya, tujitahidi sana, tujitahidi sana kuomba dua, angalau kwa kusema Allahumma thabbithu bilqawli thabiti, angalau kwa kusema Allahumma thabbithu bilqawli athabiti, ewe Mola mthibitishie huo kauli thabiti, akiulizwa na malaika aweze kujibu, kwa sababu ataulizwa kwa lugha isiyo ya Kiswahili, lugha ya Kiarabu aweze kuifahamu. Naweza kuulizwa hata kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, lakini kwa vile kajiandaa, kuna siku kajua ataingia kaburini, basi Mungu atamfanyia wepesi wa majibu hayo. Hakuna huruma nyingine kwa sasa dhidi ya kumwombea dua huyu na maiti wengine, na kwa huyu tuliyokuwa nayo kama tunavyosema ni kusema Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Ikiwa unaweza kusoma aya yote, sura yote katika Qur'ani, ni muda wa kuwahi huu, yamethibiti hayo kwamba ukisoma Qur'ani na kunuilia thawabu zake zimfike, zitamfika, lakini ala kulli hali zaidi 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 ni dua. Kwa hiyo kwa haya machache tutaishia hapa, tukitarajia kwamba huu ni ujumbe ambao utakuwa unatufaidisha mara kwa mara pale ambapo tutakapoazimia kufanya hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.